Bwana asifiwe. Basi nataka nichukue wakati mzuri huu nikiwasalimu popote pale mpo katika jina la Bwana Yesu. Kijua kwamba mko hapo nyumbani, na nataka nichukue wakati mzuri huu nikaweze kuwa na ibada hii. Jina langu naitwa Mchungaji Elvis Dida wa kanisa ya Redeemed Gospel Church Bamba. Basi nataka nichukue wakati huu mzuri nikaweze kuwaletea neno la Bwana. Nataka tufungue katika kitabu cha Hesabu. Hesabu mlango ule wa 25, na nitaanzia kusoma kuanzia fungu la kwanza hadi fungu lile la 13. Na nitasoma. Basi Israeli akakaa Shitimu kwa watu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtumikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwake juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani. Mstari wa 13, tena kwa yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Basi asubuhi njema hii ya leo, nataka nikaweze kuleta neno hili kwenu. Nataka nikaongee kuhusu kufanyia upatanisho wakati mambo yameharibika, kufanya upatanisho baina ya watu wa Mungu na Mungu wao. Katika habari hizi za ndugu zetu wana wa Israeli hapa, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amewakisha hasira zake. Hasira za Bwana zilikuwa zimewaka kwa sababu ya maovu ambao wana wa Israeli walikuwa wametenda. Katika mistari hii ambayo tumesoma hapa, wana wa Israeli walianza kuabudu miungu mingine. Na Mungu akanena na Musa akamwambia, tayari kuna watu wamejiunganisha ama wameanza kuabudu miungu mingine. Na Mungu akamwambia awatoe watu hao Awaweke nje ya jua na wauawe. Na wakiwa Musa ameenda kufanya hivyo, watu wa Israeli wakawa wameingiwa na hofu ya Mungu na wakawa wanaanza kutubu. Biblia inasema kwamba walikuwa wamekutanika katika nje ya mlango wa hema, na wakawa wako hapo wakiwa wanamlilia Mungu, wakilia kwa kutubu. Wakati wakiwa wanatubu, Biblia inasema kwamba mmoja wao akawaletea mwanamke wa Midiani, akatembea naye, akapita nao katikati pale, wakiwa wameshikana katika mfano wa kwamba wao ni watu walio marafiki. Katikati hiyo hapo kijana Finehasi, Biblia inasema Finehasi mwana wa Eleazari akainuka, akawaandama, akashika fumo lake na akawaandama, akawafuata, na akafika wakati kwa sababu bado wako katika hali ya kufanya kitendo kiovu, akawadunga fumo. Biblia inasema kwamba fumo likadunga yule mume pamoja na yule mwanamke na wakafa. Na Mungu, jambo hilo likamfurahisha Mungu. Mstari wa 10 unasema, kisha Bwana akanena Musa akawaambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwake juu ya wana wa Israeli. Hasira za Bwana huwa zinawaka baada ya kuwa wana wa Israeli walifanya maovu. Biblia inasema nini katika Zaburi? Zaburi mlango wa 145 mstari ule wa 8, Biblia inasema kwamba Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Napenda hapo mahali kwamba si mwepesi wa hasira. Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu hakasiriki ovyo ovyo, hakasiriki kirahisi, si mwepesi. Mwanadamu, sisi wanadamu saa nyingine tunakuwa wepesi wa kukasirika. Sisi wanadamu saa nyingine kitu kidogo tayari tumekasirika. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu wetu hakasiriki ovyo ovyo, hakasiriki upesi upesi. Na akiwa itafika mahali Mungu amekasirika, hiyo inamaanisha kwamba Mungu alivumilia mambo mengi sana. Na hapa Biblia inasema kwamba hasira ya Mungu ikawaka. Mungu ambaye si mwepesi wa hasira, ikafika mahali hasira yake ikawaka na ikawaka, na Mungu akaachilia pigo. Pigo hili ambalo liliachiliwa hapa, Biblia inasema kwamba watu 24,000 walikufa. Watu 24,000 walikufa. Wakati sasa wana wa Israeli wamegundua kwamba wamefanya maovu na pigo limeachiliwa, wanakufa, ni wakaungana sasa kuanza kutubu, kuanza kumuomba Mungu. Musa akiwa na kundi lake pale, wakiwa nje ya lango ya hema ya kukutania, hapo hapo mmoja wao anapita na mwanamke wa Kimidiani. Sasa Finehasi alipoinuka kuchukua hatua, Biblia inasema kwamba Mungu akafurahia, akasema kwamba huyu bwana alikuwa na wivu, na wivu wangu mimi. Hasira za Bwana zikageuka. Haleluya. Hasira za Bwana zikageuka. Na Mungu akanena na Musa. Anasema, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwake juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Mungu alikuwa amekusudia kuwaangamiza wana wa Israeli kwa wivu wake. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Wakati tunaacha Mungu na tunaabudu miungu mingine, Mungu ni Mungu mwenye wivu, na hasira yake ikiwaka ni kuangamia. Lakini tendo la Finehasi alilolifanya liligeuza hasira ya Mungu. Na Mungu anamwambia Musa, anasema basi kwa hiyo, ule mstari wa 12, basi kwa hiyo sema, tazama, Nampa yeye agano la amani, tena kwake yeye ana kizazi chake baada yake itakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Yaani ule uwivu aliokuwa nao na tendo alilofanya, alipatanisha wana wa Israeli na Mungu wao. Tayari wana wa Israeli walikuwa wamekosana na Mungu, na hakuna jambo baya kama kukosana na Mungu. Unapokosana na Mungu, jitayarishe kwa mabaya ya kupate. Wakati unapatana na Mungu, kuna mabaya ambayo yameachiliwa kwako hayakupati kwa sababu uko na upatano na Mungu. Na watu wa Mungu, ni vizuri tuwe na upatano na Mungu. Wakati ukiwa na upatano na Mungu, unaweza fikiri hakuna mabaya. Lakini mabaya yako, lakini kwa sababu hayakupati kwa sababu ya upatano wako wewe na Mungu. Wakati unakosana na Mungu, ni kama ulinzi wa Mungu unaondoka na mabaya yanakupata. Na wakati kama huu ambao uko, wakati mgumu kama huu, nahisi ndani ya moyo ya kwamba watu wa Mungu tulikuwa tuko mbali na yeye. Ndio tunamwabudu Mungu, lakini mioyo yetu iko mbali naye. Na nafikiri sasa Mungu ameruhusu jambo hili ili kwamba watu wa Mungu waregeshe upatano wao na Mungu. Basi yuko wapi mtu kama Finehasi ambaye atakuwa na wivu wa Mungu, afanye tendo la kupatanisha watu wa Mungu na Mungu wao wakati kama huu? Na wakati kama huu nataka niseme kwamba ni kweli kabisa, ni wakati ambao sasa kanisa imepata kukutana pamoja, tukiwa manyumbani. Mungu anaangalia watu wangu wanafanya nini baada ya kuwa mambo haya yametendeka. Jambo hili limetendeka ulimwengu mzima, wanangu, watu wangu wanafanya nini? Na ni wakati wa kwamba sasa watu wa Mungu tumulilie Mungu, tumuombe Mungu msamaha, tumwambie Mungu ni kweli tumekuwa mbali nawe Bwana, tusamehe. Na Mungu ni wa rehema, Mungu anafadhili, ni Mungu wa huruma, atageuka. Lakini nataka niseme tu, lazima ni vizuri wakati kama huu pia tuchukue tahadhari. Tahadhari ni kwamba wakati kama huu Mungu anatuangalia kama tutatubu ama hatutatubu. Lakini nataka nikwambie wakati kama huu, hasa katika mambo ya WhatsApp, vile mambo yako watu wametuma katika WhatsApp majumbe ambayo hata hayaelekei watu kutubu. Wengine wametuma watu wanaomba na picha za ng'ombe, hata wanaomba Mungu wa ng'ombe awasaidie. Wafikiria Mungu wa mbinguni anafikiria nini? Anataka sahi aone watu wamemgeukia kikweli, wamejua kama kunaye Mungu na wamlilie Mungu ili Mungu aondoe hasira yake, ageuze hasira yake. Lakini hata sasa, hata wengine wako manyumbani, wameacha ibada. Kumbe kuna wengine wanaabudu kwa makundi. Sasa hatukusanyiki pamoja, wako manyumbani, hata wanaendelea na biashara zao. Na kuna watu sasa asubuhi ya leo wako na maduka, wako na biashara zao, wanajiambia sasa hakuna kanisa, wanafungua biashara zao, ambao ni siku ambayo pengine wangekutanika nyumbani na wakawa na ibada. Mungu anasema kwamba wawili watatu wanapokutanika kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Ibada haimaanishi kwamba watu wengi. Unaweza kuwa wewe na mwenzako na mwenzako watatu na mkawa na ibada na Mungu akaiheshimu hiyo ibada na Mungu akashuka kwa hiyo ibada. Lakini nakwambia wakati kama huu watu wa Mungu wengine hata wameacha ibada, wameacha kusoma neno la Mungu, wameacha maombi, wameacha kuimba, kumwabudu Mungu, wameacha. Mungu anafikiria nini? Mimi naona hata badala ya hasira ya Mungu kushuka yaendelea. Oh, sisi watu wa Mungu, naomba asubuhi ya leo kwamba tukaweze kuwa watu ambao wako na wivu. Tufanye tendo wakati kama huu ambao litapatanisha watu wa Mungu na Mungu wao, kama vile Finehasi alifanya upatanisho na Mungu akasema kwamba agano la amani itakuwa na yeye na kizazi chake chote. Asubuhi njema ya leo, ukiwa uko hapo nyumbani, nataka utafakari mambo haya kwamba ni kweli wakati huu ni mgumu, lakini watu wa Mungu tunafanya matendo gani? Matendo, tufanye tendo la kufanya watu wa Mungu wapatane na Mungu wao. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka niseme kwamba Mungu anaangalia reaction zetu katika hayo yote. Ndio Mungu ametulinda, Ndio Mungu ametuhifadhi, lakini katika kuhifadhiwa na Mungu ni nini tunafanya? Mimi nafikiri huu ni wakati mzuri ya kwamba sasa watu wa Mungu wamkaribie Mungu, watu wa Mungu wamlilie Mungu. Kuna mambo tunajifundisha na kuna jambo Mungu ananena na kanisa lake, mbali na kujionyesha kwamba yeye ni Mungu kwa ulimwengu mzima, pia kanisa Mungu ananena. Basi nataka niombe nikiwabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema ya leo, wakati mzuri ambao Bwana umetupatia. Najua haya yote ambayo yanaendelea, Bwana una kusudi, kwa sababu wewe umwema na utabaki kuwa mwema. Naomba kusudi lako litimie, watu wako wakujue, wakuheshimu. Asante kwa sababu Mungu umwaminifu. Wacha uinuliwe na Baba utukuzwe. Pokea sifa na utukufu, maana ni kwa Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Basi Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema, na tuendelee kuomba wakati kama huu, na Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, anajibu maombi. Mungu awabariki.